Karibu ndugu mwanafunzi wa kidato cha nne na watazamaji wengine wa kipindi chetu pendwa cha Darasa Mtandao. Kwa majina naitwa Mwalimu Kayaga Ntengo, ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Kipindi hiki ni mahususi kwa marudio ya mada za Kiswahili au somo la Kiswahili kwa wanafunzi wa kidato cha nne. Kwa hiyo somo letu kimsingi ni marudio, kwa kuwa tunaamini kuwa baadhi ya mada mpaka sasa hivi umekwisha zisoma kwa madarasa ya nyuma, yani madarasa ya kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, lakini pia hata kidato cha nne. Nia ya kufanya hivi ni kupata weledi, yani utaalamu wa kutosha, kusudi unapojibu maswali yako uweze kuyajibu kwa umahiri. Mada kuu tunayoishughulikia leo ni matumizi ya lugha, matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali. Na mada ndogo tunayoshughulikia ni misimu, wengine huita simo. Simo. Katika mada hii na hususan wakati wa kipindi hiki, tunategemea utajifunza maarifa yafuatayo. Kwanza, kubaini uwepo wa misimu katika miktadha, yani matumizi ya misimu katika sehemu mbalimbali. Na pili, utatambua vipengele muhimu vinavyoihusu misimu, hususan dhima ya misimu. Je, kuna umuhimu wowote wa kuwa na misimu katika jamii zetu? Na sehemu ya tatu ya kipindi hiki ni kujifunza kwa umahiri kabisa mbinu za kujibu maswali. Na tunategemea wewe ukiwa unajiandaa kufanya mitihani mbalimbali, basi utaweza kubaini mbinu mahususi zitakazokusaidia kujibu maswali kadha wa kadha au hata mitihani wakati unafanya mitihani yako ya kujiandaa na mtihani wa mwisho, yaani mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, basi utakuwa umepata maarifa ya kutosha. Ni wazi kwamba kipindi hiki cha Darasa Mtandao kitakuwa ni suluhisho lako kwa kiasi kikubwa juu ya changamoto mbalimbali unazokutana nazo katika somo hili. Karibu sasa tuanze katika kipengele cha utangulizi. Katika swala zima la utangulizi, dhana ya msingi hapa ni kujifunza istilahi, na istilahi yetu ya msingi inayotuongoza ni misimu au simo. Simo ni nini? Lakini pia tujiulize muktadha ni nini? Lakini pia tutajifunza kwa ufupi kujua lugha sanifu. Hizi ni baadhi ya istilahi ambazo tutazitumia kwa muda mrefu au katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni vizuri tuzifafanue maana zake tangu awali. Tuanze kwanza na istilahi hii misimu. Kwa hiyo misimu tunasema ni maneno yasiyo sanifu, na unaweza pia ukasema yasiyokuwa lugha sanifu, ambayo hutumiwa na watu wenye utamaduni au shughuli fulani wanayoifanya katika eneo maalum au eneo fulani. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa misimu ni maneno. Kwa hiyo uteuzi wa maneno ambayo si sehemu ya lugha rasmi unawezesha mtu kusema kwamba hapa ametumia misimu. Lakini hayo maneno ni vizuri tuelewe kwamba atayatumia wakati anawasiliana na mwenzake ambaye wanafanya shughuli fulani. Ndio maana nimetumia neno kuwa katika shughuli fulani au kazi fulani, au watu hawa wana utamaduni fulani wa kuwasiliana mara kwa mara. Kwa hiyo watu hao wanaweza kuwa wachache au wengi, lakini inategemea tu uteuzi wa maneno hayo. Tukija upande wa muktadha, muktadha ni mazingira na wakati vinavyomzunguka, kwa pamoja vinavyomzunguka mtu katika sehemu au katika maeneo anamoishi. Muktadha ni jumla ya mazingira na wakati ambapo au ambao humhusu au ambavyo humhusu mtu anapoishi au kufanya shughuli fulani. Kwa hiyo muktadha si neno geni sana kwenu, lakini ni vizuri tulitumie hapa katika maana hii ili iweze kueleweka vizuri. Tutakapolitaja popote basi tulijue kwamba lina maana hiyo. Mwisho tumalizie na lugha sanifu. Ni lugha iliyofanyiwa marekebisho ya matamshi na maandishi ili iweze kutumika katika nyanja rasmi. Ni lugha iliyosanifishwa. Kwa kifupi tunasema ni lugha iliyosanifishwa, lakini maana ya kusanifishwa hapa ndio nilivyosema kuwa ni kufanyiwa marekebisho. Marekebisho yawe ni katika matamshi, msamiati, hata maandishi na kadhalika. Kimsingi lengo la kufanya marekebisho hayo ni kwamba iweze kutumika katika nyanja rasmi za mawasiliano kama vile elimu, kama vile mahakamani au katika ofisi za serikali ambako watu hupaswa kuzungumza lugha sanifu na pengine tuite hata lugha rasmi. Kwa hiyo basi, katika kuangalia dhana hizi ni wazi kuwa misimu ni kinyume cha lugha sanifu na lugha sanifu ni kinyume cha misimu. Kwa sababu hii tunaweza kuangalia basi, je, tunayo misimu katika jamii? Tunaangalia uwepo wa misimu katika jamii. Ni kweli kwamba misimu imezagaa, yaani kwamba misimu ipo katika maeneo mengi sana ya nchi yetu na hata duniani. Na yawezekana kuwa kila lugha ina misimu. Lakini tunachotaka tuangalie hapa ni kwamba je, misimu hiyo ipo katika maeneo gani? Kwa sababu utakapoulizwa kwamba bainisha misimu, basi ni vizuri uibaini kwa haraka kwa kutambua inapokuwa au inapopatikana na jinsi maneno yake yalivyo. Kwa hiyo uwepo wa misimu kimsingi ni popote, hata ikiwa ni mitaani, kwa mfano stendi ya basi au stendi ya mabasi ya abiria, tunaweza kusema hata migahawani, tunaweza kusema hata ofisini, nyumbani unapoishi. Na hata sasa hivi nikikuuliza hapo ulipokaa nyumbani au unapoishi nyumbani kuna misimu mingapi mnaitumia, yani maneno yasiyo rasmi, bado utaipata kuwa ni maneno mengi ambayo huwa mnayatumia lakini hayamo hata katika kamusi. Kwa hiyo uwepo wa misimu katika jamii upo wazi kwamba ni maeneo mengi tunapata uwepo wa misimu. Lakini tuangalie kimsingi aina za misimu. Kwa upande wa aina za misimu, hapa tunayo aina ya misimu kwa kuzingatia eneo la kijiografia. Tunazo aina tatu za misimu: misimu ya pekee, misimu ya kitarafa na misimu za gao. Angalia istilahi hizi tutakazozitumia kutajia aina hizi za misimu kwa sababu ni muhimu sana. Kwanza, misimu ya pekee. Kwa kueleza tu kwa kifupi ni kwamba hii ni misimu ambayo hupatikana katika eneo dogo la kijiografia na wakati mwingine ipo katika watu wanaotumika katika kazi au wanaofanya kazi katika eneo dogo tu kama vile nyumbani, ofisini au shuleni au hata darasani. Kwa hiyo tunazingatia eneo dogo la kijiografia la watu kama vile ofisini, nyumbani na hata unapoweza kusema sebuleni. Watu wanapozungumza katika eneo dogo kama sebuleni wamekaa, wanaweza wakaibua misimu wakiwa pale nyumbani. Kwa hiyo basi, hii ni misimu au maneno ambayo utayakuta baina ya vikundi vidogo vidogo vya watu. Kadhalika ni kwamba, au tuseme pia kwamba maeneo mengine mapana wanaweza wasiwe wanatumia maneno hayo. Mathalan, uchukue mfano wa neno gaa. Gaa kwa watu watano sita wanaofahamiana wanaweza wakawa wanamaanisha ugali au bondo. Bondo. Hivyo hivyo ugali. Kwa hiyo hii ni kuonesha kuwa maneno yanayotumika hapo ni maneno ambayo yanafahamika baina ya watu wachache tu. Hivi ndivyo unavyoweza kuipata misimu, lakini rejea mazungumzo ambayo unaweza ukayafanya na jirani yako, hasa rafiki yako wa karibu. Mnayo maneno ambayo si sanifu ambayo huwa mnayatumia, basi hiyo uitaje kuwa ni misimu ya kipekee au misimu ya pekee. Istilahi sahihi ni misimu ya pekee.
sio kipekee au kama ilivyoandikwa katika vitabu vingine. Sasa tuelekee kwenye aina ya pili ya misimu. Ni misimu ya kitarafa. Umetajiwa neno kitarafa, maana yake ni eneo pana zaidi. Hii ni misimu au maneno yanayopatikana katika maeneo kama vile ya tarafa, eneo kama mkoa au wilaya. Nikitaja mkoa maana yake hata wilaya inakuwemo ndani yake, kijiji na kadhalika. Katika mfano wa misimu hii tunaona kuwa watu wa mkoa huo wanao utaratibu wa kutumia maneno maalum ambayo ni kama, kwa mfano tuchukue Dar es Salaam, neno daladala lilianzia huku na mpaka sasa hivi limefahamika likasambaa, lakini kabla ya kusambaa tunaweza kusema lilikuwa ndio neno lililofahamika zaidi kwa Dar es Salaam, daladala. Lakini vyombo hivi vya usafiri vina majina tofauti kwa mikoa pia. Ukienda kama sio Dar es Salaam, ukienda mkoa wa Mbeya, wao wanatumia neno mzunguko. Ukienda mkoa wa Arusha na hata mkoa wa Kilimanjaro, wao wanatumia neno vifodi. Ni vyombo hivyo hivyo vya usafiri wa abiria, hasa wa kuchukua abiria kutoka eneo moja la mji hadi eneo jingine la mji huo huo. Kwa hiyo wanakuwa na majina haya. Kwa hiyo ni wazi kwamba haya ni maneno au baadhi ya maneno ambayo yanapatikana katika mikoa hiyo, hata kama yatakuwa yamesambaa baadaye kwa kuelekea mikoa mingine, lakini tuna kawaida ya kuangalia yalikoanzia. Bado tutaita hii ni misimu ya kitarafa. Tunayo misimu mingine ya aina nyingine ya tatu, inaitwa misimu za gao. Hii ni misimu ambayo imesambaa au imeenea katika eneo la nchi nzima. Kwa hiyo usambaaji wake ni nchi nzima au hata nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni misimu ambayo imesambaa duniani pengine au katika nchi nzima. Kwa mfano, tunayo maneno mengi ambayo na nyie wenyewe mnafahamu, yametumika lakini yanafahamika. Mwanzoni kabla halijawekwa kwenye kamusi, tulichukua neno bodaboda. Bodaboda. Eneo jingine au neno jingine ambalo tunalifahamu sasa ni walalahoi, wasakatonge, hata hili neno demu na kadhalika. Haya ni baadhi tu ya maneno ambayo tunayaita misimu za gao. Kwa hiyo basi, aina za misimu pia zinadhihirisha uwepo wa misimu katika jamii. Na sasa tuelekee moja kwa moja kuangalia kipengele au kujifunza kipengele cha sifa bainifu za misimu. Sifa bainifu kimsingi ni zile sifa au tabia za misimu inavyotumika katika jamii zetu. Je, misimu ina tabia zipi? Ndio kitu hasa cha kujiuliza katika swala la sifa bainifu za misimu. Cha kwanza kabisa cha kutaja au kwa kutaja ni kwamba misimu ina tabia ya kuzuka na kutoweka.
Mingi huzuka na kutoweka, manake inaibuka katika jamii, inatumika, baadaye inatoweka. Na katika hili baadhi yake hubaki na hata tueleze kwamba hapa ni vizuri kuelewa baadhi ya misimu inayobaki katika jamii inaweza kuhifadhiwa kwa matumizi na ikaendelea kutumika, hatimaye hata ikaingizwa katika vitabu rasmi. Kwa mfano, ukisoma sasa hivi kamusi, si ajabu utakutana na maneno kama haya. Mwanzoni yalikuwa ni misimu: boda boda, ng'atuka. Ni baadhi tu ya maneno ambayo sasa hivi yameshawekwa katika lugha rasmi, yani lugha sanifu. Lakini ipo ambayo inazuka na kutoweka. Kwa mfano kupe, ni kama sasa hivi halitumiki sana, lakini wakati wa kutangaza Azimio la Arusha ni msimu uliokuja kwa hali ya juu, na wenyewe baada ya kukaa muda umeingizwa katika kamusi tena. Sifa ya pili ni maneno yasiyokuwa sehemu ya lugha sanifu. Kwa hiyo huwezi kuyatumia sana katika shughuli za kiofisi unapofanya mawasiliano, labda wewe ni mfanyakazi unayewasiliana na bosi wako, si vizuri ukatumia sana maneno hayo ya misimu kwa sababu si sehemu ya lugha sanifu. Tatu, misimu ina, wanasema wataalamu wengine au watu wengine kwamba ina chuku nyingi. Maana ya maneno haya nifafanue au nidokeze kuwa ni kule kupotosha uhalisia au kutokuwa na maelezo ya kiuhalisia kuhusu dhana inayodhamiriwa. Uhalisia wake haupo. Mfano wa hapa ambao tunaweza kuuchukulia ni kama neno kigodoro. Hili ni neno ambalo halina maana ya godoro dogo, lina maana nyingine kabisa, aina ya mchezo ambao watu hucheza na kadhalika. Kwa hiyo huu mchezo unafahamika zaidi kwa kusikiliza au kucheza miziki na ngoma za jadi, na wengine hukesha huko, labda ndio kwa sababu wameita kigodoro. Halafu utaona mtu anaitwa mwanga, sio kwa maana tu ya mchawi, bali anaweza kuwa hata askari. Sasa hapa tunaposema kwamba uhalisia wa mtu kuitwa mwanga, sio maana yake kwamba anatoa mwanga. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinajionyesha katika misimu, kwa kuwa misimu ina chumvi nyingi, inaweka mambo mengi ambayo hayana uhalisia, ndio maana yake halisi. Misimu hupendwa na watu wengi sana, tena tuseme hususan vijana. Tutakapoona kwa nini vijana wanapenda misimu, ni kwa sababu tutaiona katika dhima ya misimu hivi punde. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba inapendwa na wengi, lakini pia tunaiangalia katika hali hiyo. Sifa nyingine ya misimu ni kwamba misimu haina maana ya uwazi au iliyo dhahiri. Kwa hiyo maana zake hazijulikani kwa watu wengi au kwa wakati mmoja. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa buzi. Maana ya kwanza utakayoipata hapa, picha ya kwanza, Labda ni mbuzi mkubwa, lakini maana yake hapa tunaweza kusema ni mtu ambaye ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, hususan mwanaume, ambaye katika mahusiano hayo yeye hulazimika kutoa chochote kama fedha zaidi. Kwa hiyo ni mwanaume anayetoa au kuhonga fedha. Kuna wengine wanatumia neno ATM na kadhalika. Kwa hiyo kwa dhana hii tumeona kuwa haina maana iliyo wazi. Maana yake ukiitumia katika ofisi au mahakama au sehemu nyingine zilizo rasmi kama bungeni, hauwezi ukaelewa maana yake moja kwa moja. Pengine itahitaji hata mkalimani kama kuna watu wanaongea, ili uweze kutambua baadhi ya maneno hayo yana maana gani. Upande wa sifa zingine tunazoweza kuzitaja pia, sifa ya sita ni kwamba misimu ina tabia ya kufumba au kutoa maana nyingi. Kwa hiyo inafanana na hii, lakini hii inazungumzia uwazi. Hii ni sifa ya kipekee mojawapo, lakini hapa tunataka kueleza kwamba misimu ina maana zaidi ya moja. Hivyo tunamaanisha kuwa neno moja linaweza kuwa na maana nyingi sana linapotumika kama msimu. Kwa hiyo kule mtu anaposema mwanangu ni neno kama la kawaida hivi, lakini hapa utakuwa unamaanisha labda rafiki, rafiki yangu, pia hapa mpenzi. Kwa hiyo mtu anaitwa hivyo, lakini anamaanisha hii au rafiki au mpenzi au mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapowasiliana na mtu mkubwa, kwa mfano umekutana na mtoto mdogo, wewe ni mtu wa umri mkubwa, basi unasema mwanangu, yeyote yule, lakini unamuita mwanangu. Je, ulimzaa? Kwa hiyo hapa tunaona kuwa misimu ina maana nyingi zaidi ya moja. Yapo maneno mengi ambayo yanakuwa yanatumika katika hadhi hiyo au katika hali hiyo. Sifa ya mwisho kwa kutaja sasa hivi ni kwamba misimu hutumia mafumbo, maneno ambayo yanaacha kumfikirisha mtu, yakimwacha mtu yakiwa yanamfikirisha ili atafakari kwamba je, hapa nimeambiwa kitu hiki ni kweli? Sawa kweli. Kwa kuwa mafumbo yapo mengi, mafumbo yako mengi sana, kwa hiyo tunaweza tukataja baadhi ya maneno ambayo ni mafumbo. Kwa mfano, wewe unafika katika eneo ambalo au tuseme nyumbani kwa mtu, unaomba rushwa. Pale huwezi kusema naomba rushwa. Au umefika ofisini kwa mtu, ukisikia watu wanataka kuzungumza juu ya rushwa na kwa uficho, watatumia misimu. Kwa mfano, atasema naomba chai kidogo. Anaposema naomba chai, kimsingi hataletewa kikombe cha chai. Atatoa mtu pesa au atakwambia naomba uje umevaa shati la mikono mirefu. Kwa hiyo pale utakuwa umepata fumbo, lakini ni msimu ambao una maelezo ya kuwa huyu mtu anazungumzia suala la rushwa. Nimetoa mfano huo ili kusudi uone jinsi gani watu wanaweza wakatumia misimu popote, lakini kwa kufumba. Na sasa tunaweza kuelekea kwenye kipengele kingine cha misimu, lakini kwa kuangalia hasa dhima ya misimu. Je, kuna umuhimu wowote wa kuwa na misimu katika jamii zetu? Hili ndio swali la msingi.
Misimu ina faida. Ina faida na kweli pia ina hasara. Lakini miongoni mwa faida ambazo tunazo tunaweza kuzitaja, tuite dhima ya misimu au umuhimu wa misimu ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kukuza lugha. Kukuza lugha. Kitendo cha kukuza lugha katika njia hii ya kutumia misimu ni kutumia msamiati, na kwamba maneno kadhaa yakiwekwa katika muda mrefu na jamii inayotumia misimu, baadaye maneno hayo kama nilivyosema awali huingizwa katika kamusi na kutumika kama sehemu ya lugha sanifu. Eneo la pili la umuhimu wa misimu ni kwamba misimu hupamba lugha. Misimu huifanya lugha kuwa ya kivutio au huvutia wengi inapotumika, na watu wanapenda sana kuitumia misimu kwa ajili ya kuipamba lugha wakati wanafanya mawasiliano. Kwa hiyo yapo maneno ambayo wao wanayatumia, wanayapenda. Oya, unaposema halo, mwingine anasema oya. Anaposema oya, kimsingi anaona hili neno ndio zuri zaidi, au anasema baada ya kusema amenikatalia, anasema amenizingua. Kwa hiyo ni maneno ambayo utaona wazi kwamba watu huyapenda na wanaiona kwamba lugha yao imekuwa ni nzuri. Lakini misimu pia hutumika kurahisisha lugha au kufanya mawasiliano yawe rahisi. Misimu hurahisisha mawasiliano. Ukiona vijana wanapofanya mawasiliano ya hapa na pale, wao ni wazi kwamba wanarahisisha mawasiliano yao wakitumia hayo maneno ya mtaani au misimu. Kipengele kingine cha dhima ya misimu ni kuangalia jinsi ambavyo misimu inatumika katika mafumbo au kwa dhima ya kufumba watu wengine wasielewe au watu fulani wasielewe kinachozungumzwa. Kufumba au kuficha siri ya jambo. Kwa hiyo hili nalo ni jambo jingine ambalo kazi ya misimu huonekana au hujionesha. Kwa hiyo kama watu watatumia neno mwanga wakati askari yuko pale pale, anaposema umemwona mwanga lakini, maana yake umemwona askari lakini. Kwa hiyo mtu anajificha kwa kutumia neno jingine au anamficha mtu asielewe, lakini anapokuwa akiwasiliana na yule ambaye anawasiliana naye, wao wanaelewana. Hata kama wanakusema wewe uko pembeni, wakitumia misimu wakati mwingine huwezi kuelewa. Tukiongeza kidogo thamani ya hapa, ila si kwa hoja ile ile, tunaongeza kipengele cha kupunguza ukali au utusi wa lugha wakati wa mawasiliano. Hili ni jambo muhimu sana kwamba misimu hapa inatumika kama tafsida. Tafsida ni maneno ambayo yanapunguza ukali au lugha isionekane kuwa ya matusi. Kwa hivyo, watu wanapotumia misimu wana azma ya kupunguza maneno ambayo wangeyatumia yangeleta udhalilishaji baina yao au kwa watu wengine. Mfano, anatembea na Juma au Ana anatembea na Juma.
Ni maneno ya kawaida ambayo tunayatumia katika jamii zetu, lakini yapo maneno mengi ambayo watu wanayatumia hususan ya mahusiano au katika mazingira mengine ya kawaida. Kazi nyingine ya misimu ambayo tunaiona kimsingi hapa ni kwamba misimu hutambulisha watu wa kundi na kukuza uhusiano wao. Hapa nitoe mfano, ikiwa wewe umeingia katika kundi la watu ambao hawatumii misimu, ukatumia lugha rasmi, ni wazi kwamba utaonekana hauna uhusiano wa karibu na hao watu ambao umewakuta pale. Kwa hiyo na wewe ili ufanye mahusiano yawe mazuri, ni vizuri uendelee kutumia misimu ili kusudi wewe uwe na mahusiano ya karibu na hao wahusika. Kwa hiyo misimu inakuza uhusiano baina ya wawasilianaji, lakini pia wanaowasiliana wanajitambulisha kwamba wao ni nani. Je, ni watu wenye utamaduni mmoja au watu wa utamaduni tofauti? Hivi ni vipengele vinavyohusika kwenye swala zima la kueleza dhima ya misimu katika jamii zetu. Zipo kazi nyingine ambazo au tuseme vitabu vingine ambavyo vimeeleza kwa uwazi pia katika swala hili, lakini hizi ndio za msingi ambazo nimekutajia ili uweze kuendelea na zingine. Ni vizuri pia utambue kwamba misimu haijitokezi tu, bali kuna vyanzo au sababu za kutokea kwa misimu. Nitazitaja kwa haraka haraka hapa kwa kuokoa muda, lakini kwa kuwa kipindi hiki ni marudio, una uwezo wa kukumbuka vizuri, na hata ukienda kwenye marejeo mengine utavisoma vipengele hivi na utaviona kwamba viko namna hiyo. Cha kwanza ni matukio. Matukio maalum kama vita, njaa au hata mafuriko, au hata kama sasa hivi tunazungumzia ugonjwa wa COVID-19, yani ugonjwa wa corona, unaleta misimu kadha wa kadha. Nitaizungumza vizuri hii dhana pia wakati tunajibu maswali. Sababu ya pili ni mwingiliano wa watu wa lugha tofauti. Kwa hiyo mtu ataingiliana kwa maana ya kuwa Wahindi kukutana na Waswahili. Baada ya kukaa pamoja, lazima kuna maneno mapya ambayo si sehemu ya lugha rasmi au sanifu yataibuliwa. Sehemu ya tatu ni swala zima la mazingira. Unapokwenda mtaani au unapokwenda stendi ya mabasi, lazima lugha unayozungumza unajikuta umetumia misimu kwa kuwa ndiyo lugha ya pale ulipo. Kwa hiyo mazingira yanamsababisha mtu awe na uteuzi wa maneno ambayo ni misimu. Nne ni upekee wa mtu au watu, hususani wasanii. Kwa hiyo hivi ni baadhi tu ya vipengele vinavyoashiria sababu za misimu katika jamii. Kwa nini tunaipata misimu, na tutaendelea kuipata kwa sababu mbalimbali ikiwemo hizi. Ni vizuri sasa utambue kuwa misimu inatokea wakati kuna hali ya utulivu au hali ambayo haiko na amani, popote pale inaweza ikatokea. Na sasa tuelekeze mawazo yetu katika swala zima la kasoro za misimu au dosari.
Kwanza, kutotumia lugha sanifu, hivyo kutokueleweka. Hili ni swala la msingi kwamba huwa wengi hawawezi kueleweka vizuri wanapotumia misimu. Wakati mwingine ni kupotosha maana za maneno ya kawaida. Kwa hiyo wengine huwa wanasema kwamba hapa lugha inaharibiwa. Lakini misimu mingine huwa sio tu kwamba si sehemu ya lugha sanifu, pia inaleta utusi, yani hutumia maneno ambayo ni matusi katika lugha. Basi tunaweza kuona kuwa hii ni hasara au dosari nyingine. Lakini pia misimu ina hasara ya kutokuwa na maana iliyo wazi. Lakini vingine tunaviona kwenye kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa hiyo mimi nafikiri katika maeneo haya tutakuwa bado tunauelewa ulio mzuri, na kwa sababu tunakumbushana, basi ni vizuri sasa hivi tuelekee kwenye kipengele cha maswali. Swali letu la kwanza linasema au lina maneno kuwa rafiki yako ana tabia ya kutumia misimu kila wakati. Eleza sifa nne za lugha anayoipendelea rafiki yako huku ukitoa mifano dhahiri. Nitakupa tu dokezo la jibu hili kwamba kwanza, jibu hili linatakiwa litolewe kwa ufupi. Mistari miwili mitatu inatosha kwa kila hoja. Kwa hiyo moja kwa moja usianze wala na utangulizi, lakini moja kwa moja nenda kwenye jibu la msingi kwa kusema hoja ya kwanza ni kwamba sifa ya kwanza ni, au sifa ya misimu anayotumia ni kutumia maneno yasiyokuwa na maana iliyo wazi. Hii ni sifa ya kwanza ya kuonekana kwa rafiki huyo, au unaweza kusema pia rafiki huyo atatumia maneno ya maana zisizokuwa wazi. Hoja ya pili, mtu huyo atakuwa na tabia ya kutumia maneno yasiyokuwa na sifa ya lugha sanifu. Kwa hiyo hiki nacho ni kipengele kingine ambacho utakiweka kama sehemu ya kujibia maswali yako. Sitaki niendelee mpaka mwisho kabisa, lakini ninakupa tu mwelekeo wa jibu hili linajibiwa namna gani, kwa sababu na wewe una maarifa. Ni vizuri kwa kuwa umeliangalia hili swali vizuri, na wewe utaweza kuandika nukuu zako. Twende kwenye swali namba 2. Swali hili linasema ugonjwa wa COVID-19, yani COVID-19, umejadiliwa na kuibua misimu mingi katika lugha ya Kiswahili. Andika misimu 8 na maana zake kuhusiana na tukio hilo. Nitakudokeza pia kwamba jibu hili likijibiwa kwa kifupi, utaorodhesha maneno na maana zake ambayo yana uhusiano na ugonjwa huu ulioibuka hivi karibuni. Mojawapo, kujifukiza. Kujifukiza maana yake kujitibu kwa kufukiza mvuke kwa mtu aliyejifunika. Kwa hiyo tumia maneno yanayofafanua au yanayotoa maana ya neno kujifukiza. Pili, kujibarakoa. Mtu anatumia hilo neno, sio sehemu ya barakoa, ni neno sanifu, lakini kujibarakoa, mtu kuvaa barakoa, unaandika maana yake hiyo. Niende na neno la tatu au msimu wa tatu ambao unaitwa neno linalo Hapo au unaweza ukateua hata we mwenyewe neno jingine, neno kupiga nyungu. Kupiga nyungu linafanana na hiyo hiyo swala la kufanya tiba mbadala, wengine wanaita ya kufukiza kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Maana yake inajulikana hivyo. Kwa hiyo ninakuomba uendelee na maneno mengine, nisikukatishe, lakini kwa wewe jinsi ulivyopata mtiririko huo utaendelea nao mpaka mwisho. Nakupa tena swali la tatu. Utafiti wa wataalamu wa lugha unaonesha kuwa kuibuka kwa misimu ni suala lisiloepukika katika jamii. Thibitisha kauli hiyo kwa hoja nne na mifano halisi katika jamii unamoishi. Utafiti wa wataalamu wa lugha unaonesha kuwa kuibuka kwa misimu ni suala lisiloepukika katika jamii. Thibitisha kauli hiyo kwa hoja nne na mifano halisi. Kwa hiyo hoja zako ni fupi fupi, zenye mistari miwili miwili mitatu zinatosha. Katika kujibu swali hilo moja kwa moja, swali hilo linakutaka wewe mtahiniwa au mwanafunzi kujibu kwa kuelekeza hoja zako kuwa ni sababu gani misimu huibuka katika jamii. Kwa hiyo sababu ya kwanza utaitaja kuwa ni kuibuka kwa makundi lugha katika jamii ya watu ambao watu hao au ambapo watu hao hutumia lugha tofauti au lugha zaidi ya moja. Pili ni matukio maalum katika jamii kama vile vita, mafuriko, magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa ukifafanua kwa kifupi yanaibuka maneno gani ndani ya matukio hayo, utakuwa umejibu swali vizuri. Kwa mfano ukasema wakati wa vita vya Kagera kuliibuka jina au neno nduli. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza kutoa mfano wako. Hivyo hivyo unakwenda mpaka unamaliza hoja zako zote nne. Mimi natumaini kwamba kwa kufanya hivyo utakuwa umelitendea haki swali na utakuwa umejibu vizuri kadiri swali linavyokutaka wewe. Nitumie fursa hii kukuaga kwa kusema kwamba ninakushukuru kwa kushiriki vizuri kipindi hiki cha Darasa Mtandao. Naamini utaendelea kusikiliza vipindi vijavyo na kuvitazama vizuri vipindi vijavyo ili ufaidike kwa kina kuhusu taaluma tuliyokuandalia. Asante sana, kwa heri.